Leo hii tunakuwa na mada moja inazungumzia ujue mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Je, huu ni mfuko gani? Upo kwa ajili gani? Mpenzi mtazamaji, fuatilia kuwa nami. Siku ya leo tutakuwa na mgeni wangu ni Masha Mshomba. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa CWF, yani mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Karibu sana kaka.
Asante, nashukuru sana Albert.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Okay, ni muda mwingine tumekutana hapa tunazungumza na Tanzania wa kutosha kabisa wasiopungua milioni 7 asubuhi ya leo wanafuatia kipindi hiki. Ni vema nao wakafahamu mfuko wa fidia wa wafanyakazi ni kitu gani, madhumuni, walengwa ni kina nani, na mfanyakazi anafaidika vipi. Hali kadhalika na yeye huyu mwajiri anafaidika vipi na mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Nikiamini kabisa pia mwajiri naye ni mfanyakazi katika kampuni husika, naye atakuwa anafaidika kwa njia moja ama nyingine, lakini vipi itakuwa hivyo, nitapenda pia umsaidia kufahamu. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, nashukuru sana.
Okay, tuzungumzie mfuko huu hasa umeanza lini na madhumuni yake nini? Karibu.
Asante ndugu Albert. Niseme tu kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni taasisi ya serikali iliyoanza kwa mujibu wa kifungu namba 5 ya sheria ya fidia namba 20 ya mwaka 2008, fidia kwa wafanyakazi, na lengo kuu likiwa ni kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi wote wa Tanzania bara katika sekta binafsi na katika sekta ya umma.
Aha. Sasa tunaposema fidia kwa mfanyakazi, ni wakati gani mfanyakazi huyu anaweza kukutana na hii fidia?
Fidia kimsingi ni malipo au huduma anayopata mtumishi pale ambapo aidha anapata ajali akiwa kazini au anaugua kutokana na mazingira ya kazi au kwa bahati mbaya anafariki, na hapo kunakuwa na wale warithi wake nao sasa wanapata fidia.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo fidia inaweza kulipwa kwa mfanyakazi.
Okay. Kwa faida mtazamaji wa kipindi hiki anafahamu kwamba kuna mifuko mingi ambayo inafanana fanana na hii ambayo ni mifuko ya kijamii zaidi. Mfuko huu unatofautiana vipi na mifuko hiyo mingine? Kwa faida mtazamaji wangu, karibu.
Asante sana ndugu Albert. Ni kweli kwamba mfuko huu nao uko chini ya usimamizi wa kwanza mamlaka ya hifadhi ya jamii SSRA, lakini kuna tofauti kidogo na mifuko mingine. Wakati mifuko mingine iliyopo nchini sasa inashughulikia kimsingi mapato unashughulikia masuala ya kustaafu watu wanapostaafu na mafao ya uzeeni kwa ujumla, yani kwa maana ya mafao ya uzeeni, mtu labda akipata ajali au akifariki, lakini baada ya kuwa ametimiza matakwa fulani fulani. Lakini mfuko huu unashughulikia fidia kwa mfanyakazi pale ambapo anapata ajali au anaugua au kwa bahati mbaya kama nilivyosema anafariki akiwa kazini. Kwa hiyo ni mfuko ambao specifically unashughulikia fidia kwa wafanyakazi pale ambapo mfanyakazi anapata mojawapo ya majanga ambayo nimeyataja akiwa kazini.
Okay, tunazungumzia wafanyakazi. Wafanyakazi hawa wapo katika sekta binafsi na sekta za serikali. Kwa maana wafanyakazi wa serikalini ni katika sekta binafsi. Hebu niambie hawa ni wepi haswa ambao wanaingia hapo malengo? Ni wale wa serikalini peke yake ama pia nao ambao kwenye sekta binafsi?
Na hiyo ni tofauti nyingine inayotofautisha mfuko wetu wa fidia na mifuko mingine. Mfuko huu unakava wafanyakazi wote wote walioko katika sekta binafsi na walio katika sekta ya umma. Kwa hiyo ni kila mfanyakazi kusema kweli Tanzania bara. Pale ambapo anaumia au anaugua, anafariki, basi fidia italipwa aidha kwake kama yungali hali hai au kwa warithi kama kwa bahati mbaya amefariki.
Naomba kujua anayechangia ni nani? Je, mfanyakazi naye anakatwa kutoka kwenye sehemu yake mshahara ama ni mwajiri ndio anashughulika kwenye kulipa hapa? Nani hasa anahusika kuchangia?
Anayehusika katika kuchangia Bwana Albert ni mwajiri na sio mfanyakazi.
Mwajiri, sio mfanyakazi,
Kwa hiyo hapa mwenye jukumu la kulipa kuchangia katika mfuko ni mwajiri, japo inapokuja swala la fidia, anayepata ile fidia ni mwajiriwa.
ni mwajiri. Niambie mapokezi yakoje? Yamepokelewaje na waajiri? Nilichofahamu waajiri wengi wanakuwa wanaangalia faida kubwa ya kampuni zao, kukua kwa kampuni ama shirika fulani, lakini sio kwenye kutoa pesa kumpelekea mfanyakazi. Hebu ndio wamepokea vipi hilo?
Yeah. Ni kweli kwamba kutokana na kwamba mwajiri ndio anachangia, basi inaonekana kama gharama imeongezeka kwake. Lakini mapokeo ya mfuko huu kwa waajiri na hata wafanyakazi imekuwa ni very positive. Wamepokea kwa matumaini makubwa, haswa kutokana na faida ambayo itapatikana sio tu kwa mfanyakazi, lakini hata kwa mwajiri.
Mwajiri anafaidika vipi?
Mwajiri kwanza, ule mzigo wa kumgharamia mtumishi anapoumia au kuugua akiwa kazini, jukumu hilo sasa linakuwa sio lake, linakwenda kwa mfuko moja kwa moja. Lakini pia kama ambavyo tutaongea baadaye, Pamoja na kulipa fidia, lakini mfuko utajikita zaidi kuhakikisha kwamba mazingira ya kazi, sehemu za kazi yanaboreshwa. Na hili likifanyika kwa ushirikiano na taasisi nyingine, kwa mfano OSHA kwa mfano, tunaamini kwamba hata kile kiasi cha ajali na magonjwa kazini itapungua sana. Sasa hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake ni kwamba tija kazini itaongezeka, uzalishaji utaongezeka. Maana yake ni kwamba mapato ya mwajiri vile vile fulani yataongezeka, productivity itaongezeka. Kwa hiyo si tu kwamba mwajiri anaongeza gharama kwa upande mmoja, lakini lazima tuiangalie kwa upande mwingine kwamba naye hata kipato ana sasa nafasi ya kuongeza kipato, kwa sababu tija itaongezeka tena maradufu. Ndio maana tunasema pale ambapo tunatoa elimu na wanatuelewa, basi wafanyakazi nao kwa kweli wamepokea jambo hili kwa furaha kubwa.